Yaani mdogo wangu Aisha, ninachotaka kukwambia ukifika huko kafanye kazi tu. Kama nilivyokuambia, sitaki mambo ya ubabaifu au kwenda kuniaibisha huko kazini. Nilikuwa nimepata wasichana wengi, kwa nini nimekuchagua wewe? Nimekuona wewe unafaa kwenye hii issue. Sasa sitaki mambo ya dharau, sijui kiburi. Ukifika kule kitu kilichokupeleka ni nini? Kazi. Kazi tu. Maana nishaikuwa na msichana mmoja hapa akaniletea mambo ya ubabaifu sana. Kwa hiyo sitaki hiyo tabia ijirudie tena. Nataka ukafanye kazi, ufuate kilichokupeleka tu. Kama utakuwa umenisikiliza sawa, kama atakuwa ameingilia huku ametokea huku, sasa hapo ni juu yako.
Basi sawa dadangu, wewe hata usijali. Wewe endelea kuniamini hivyo hivyo, mimi nitapiga kazi iwezekanavyo. Kwa hiyo hata usijali kuhusu kazi yako. Yaani nitafanya kama unavyotaka wewe.
Haya, ikiwa hivyo mimi itakuwa fahari kwangu, utafurahi. Ndio lengo langu kubwa kutaka wewe ukafanyaje? Ukafanye kazi. Kwa hiyo akili kichwani. Hayo nilokuambia kama yatakaa kichwani ama yatapita huku na huku, utakuwa umejaribia wewe mwenyewe.
Sawa, maana mimi pale nimepeleka kazi, sijapeleka vitu vingine. Kwa hiyo tu mimi pale nitapiga kazi, hayo mambo mengine ya kimtamtaa sijui ya kinini naacha huko kama nitakavyoyakuta. Kwa hiyo pale mimi nitadili tu na kazi yangu.
Basi sawa, kama umenielewa basi mimi ngoja niendelee na mambo mengine na wewe endelea na mambo mengine.
Ah, dada nashukuru lakini.
Haya, haina shida, sijali.
Ah, karibu shoga yangu.
Asante, maana nimezunguka zunguka huko nikaona bora nije hapa unipe walau ushauri.
Ah, ushauri wa nini tena?
Nina mawazo hayo.
Ah, na mawazo gani tena?
Sikuhusu huyo Salma. Salma nakwambia kaja sio nyumbani, kajibaraguza, au sijui nina shida, nataka niongezee. Nikamkopesha hela 40,000 ninavyokwambia. Cha ajabu sasa anavyonizungusha mpaka hivi leo ninavyoongea na wewe hapa, hela yangu hajanipa hata 1,000.
40,000 kwa usawa huu, jua lote ili uogopi? Wamkopesha Salma. Wewe Salma mjui wewe au hajawahi kukutokea? Yule Salma kashatuliza sana humu mtaani. Yaani kwanza nikupe pole, halafu wewe cha kufanya hiyo potezea tu, maana kuonea huruma. Mimi yenyewe mkopesha 8,000 mpaka hivi ninavyokuambia mwaka unazunguka, hajawahi kunilipa. Wewe 40,000 uogopi? Anaitwa wapi? Hana kazi. Wewe cha kufanya wewe samehe tu, maana yule dada ni mgumu kulipa deni. Yule dada ni kipengele.
Hapo hapo kwanza.
Uogopi?
Umesema nisamee 40,000? 40,000 mimi nisamee, ila hata nusu sijapata. Hai, siwezi kusamee hiyo hela. Yaani nitafanya juu chini, nahakikisha anarudishia hela yangu. Siwezi kusamee 40,000. Yaani nitatafuta mbinu yoyote ile anirudishie hiyo hela.
Mimi naamini wewe unijui vizuri, lakini yote na yote mimi siku ile kuja kukupiga na longolongo mimi sikupenda, na mpaka nimerudia hapa kitu kimeniuma sana. Nikajifikiria mara mbili mbili, mtu unadai mwanamke wako, sasa inakuwaje longolongo anamng'ang'ania mwanamke wako wewe?
Kwa hiyo wewe ndio umekuja kutushirikisha hapa, si ndio? Wakati unajua kosa lako ulilomtendea kakaangu.
Umeona sister? Umeona dada? Eh? Si amekuja, amekuja. Eh? Si amekuja kujikosha? Eh? Amekuja kujiko, anajikosha. Anajikosha, anajikosha, anajikosha. Anajikosha. Si amekuja kujikosha? Eh? Na wakati ndo amekuja hapa. Eh? Sijui na wewe rongorongo, sijui nani wamekuja kunipiga hapa nyumbani kwangu hapa. Wamenigonga hapa. Wamenichangia manda. Eh? Bila kujua kwamba mimi ndogodoso, mgodosire, mgodorumbamba, eh? Mwenye hasira za boro. Boro yanke sterlingi la Kihindi sasa nimeshavimba sasa. Mimi nilisema kama nyinyi mnajua huko, sisi tunajua huko. Sikiliza nikupange sasa sister sasa.
Wewe ndo umesema Kobero. Umekuja hapa, mmenichangia leo najitoa nasema mwenzako ndo kaja kanipiga. Nikuulize sasa kishikaji sasa. Eh? Nikuulize kibrazameni. Tukiwa mimi na wewe 2 minutes. 2 minutes hours. Wote wanisaidia kwa vipi sasa?
Kusaidia blaza. Longolongo ni mtu mbaya sana. Hata kitu ambacho kanituma mimi nije kufanyia fujo pamoja na yeye. Longolongo mchonganishi. Ananiambia kwamba wewe umemwibia mwanamke wake. Mimi nikajua mwanamke wake ambaye anaishi naye.
Tufanye kwamba hebu tupoteze madamana, mimi mpaka nachoka mwenzako. Kwanza labda nikupe ushauri tu kidogo. Fanya uende kwa wazazi wake, nenda kwa mama yake. Kienda kwa mama yake utamkomesha. Maana yule dada ni mgumu kulipa deni yule. Yule.
Mimi alivyoniambia kwamba bwana yake anafanya kazi ya airport, kwa kila mwisho mwezi anamtumia hela ya amani. Ndio maana nikashawishika mimi kumpa 40,000 yangu. Na hivi ninavyokuambia, wiki ijayo nina shughuli. Sijapata sare ya kijora, nahitajika hela, bado kuna hela ya zawadi. Bado nauli mimi kutoka hapa kwenda huko. Buku sina.
Yaani labda tu nisikufiche. Bwana yake afanye kazi ya airport wala uwanja wa ndege. Bwana yake ni konda daladala. Upo akiachiwa 5,000 abane ya kodi, abane na ya kula. Haya kukikizee naitwa wapi? Nenda kwa mama yake, muelezee A to Z. Atakwambia cha kufanya. Kama yeye mwenyewe atamlipia mwanae, maana madeni mengi ndio yeye anamlipia. Yule hana kazi yule, hela nitoa wapi? 40,000 nzima. Wewe nao hujajiuliza hata mara mbili mbili.
Hapo umeongea points. Ila sina uhakika kama mamake atanielewa.
Atakuelewa ukimwendea vizuri, anakuelewa na anaweza kataka kulipa.
Basi sawa, mimi nitaenda. Tena nitamuelezea A to Z. Kama atanielewa, haya, asiponielewa mimi kwa mjumbe kuna nini?
Hebu tuachane.
Hiyo mwanzo mimi kuja kufanya fujo. Kumbe kisio hivyo. Ni shemeji yako ambaye mwanamke wako wewe. Sasa mimi nikaja nimekupiga. Kiukweli sijakupiga hata siku ile, kwa makini ungenielewa. Mimi hata hapa hata kukugusa sijakugusa kiukweli dadangu. Hata kukugusa hivi sijakugusa. Ipo sijamgusa. Na mimi nimesikia taarifa zake huyu kaenda polisi. Na mimi na polisi. Hapana. Si mimi sipendi mtu aende polisi. Sasa mimi nina uwezo. Ningemjua mwanamke wako hata kwa picha tu. Mimi ningekusaidia mradi arudie hapa. Longolongo sio mtu mzuri wa kukaa wewe na mke wako. Sasa mtu ana chumba kimoja, anamweka wapi? Afu kashai kunifanyia ubaya nikafa baba kaburini. Longolongo kashai kumfanyia ubaya hadi mwanamke wangu.
Yaani hapo kwenye picha hapo kidogo umekwenda straight hapo. Straight za hewa. Sijui kama unaelewa. Tukiongea mimi na wewe 2 minutes. Hapo kwenye poto hapo. Si ndo poto sijui si ndo. Sister, muonesha picha ya wife yako kwenye video, muonesha kwenye video hapo.
Angalia picha hii hapa. Huyu ndo mke wake.
Huyu ndo mke wako?
Sasa unauliza umeona vibaya. Tulia kwa umempenda. Eh? Unamtaka. Unamtaka. Kama unamtaka sema, pendo tuliza my heart, my happiness.
Kumbe unamjua, si ndio?
Sasa mbona unasongoti?
Unalia.
Mguse.
Kinachokuliza nini?
Hamna. Hakuna kinachoniliza. Kwa hiyo ndo mke wako blaza?
Kabisa, tuliza my heart for be my house, my chocolate, my people, my hair.
Basi kama ndo huyu, mimi ninaweza kukusaidia. Mradi uwe naye. Nachokifanya mimi nitaenda kumshawishi. Wewe usiende polisi, usiende kumkamata Longolongo, usinikamate mimi. Nachokifanya nitafanya ushawishi mkubwa sana urudiane naye.
Mbona ndugu wangu siku mbili hizi sikuoni kazini kwako? Au ndio umeshakimbia?
Ndugu wangu pale mimi kazi nimeacha. Na kama wiki sasa. Maana bosi mgaigai, bosi analeta mapenzi kwenye kazi. Yaani pesa yangu kunilipa mgumu, anaendekeza mapenzi, mimi sasa nimemkataa. Na kumkataa kwangu ndio imefanya mpaka hajanilipa pesa yangu. Kisa tu nimemkatalia. Yaani sijamkubali maana amenitongoza. Na mimi masuala hayo tena yani kwenye kazi kuyaweka, yani sipendai kabisa. Kwa hiyo nimeona bwana niachane napo.
Mimi kazi nimeacha.
Pole kipenzi, kama ndio changamoto ulikuwa unapitia pale. Ndio alivyo mabosi wa mjini. Kwa huko ulikopata, bosi hana matatizo kama hayo.
Yaani shogangu huko namshukuru Mungu. Nimepata huko mjini sasa hivi nipo posta. Yaani huko kiukweli yani ni pazuri. Kutokana na bosi mwenyewe kwanza mwanamke mwenzetu, ni bosi lady, sio mabosi boy hawa. Yaani tunapatana, sio mgaigai. Yaani hana matatizo yoyote. Yaani hata mshahara wake ni mzuri kusema kweli.
Longo ndo huyu.
Ndo huyu. Ndo huyu pimbi huyu.
Mko ngapi?
Oya. We mzee wangu vipi tena? Mbona mwanamke umemwacha mwenyewe una kazi ya kusambazia watu ubaya? Mwanamke si umemwacha mwenyewe kwa matakwa yako. Ina haja gani kwenda kumtangazia Longolongo kwamba anamng'ang'ania mke wako? Longo ongea.
Wewe mbona shobo? Mbona shobo? Unashobokea dundo? Unashobokea dundo? Oya, wanataka kunasa eh? Tutakunasa mwanangu. Tutakunasa. Acha upimbi.
Sasa mbona kama siwaelewi? Eh? Mmekuja mnipige mande, eh? Mmekuja mnivizie. Ah, nipigeni mande sasa. Nipigeni sasa, nipo katikati sasa.
Oya, wasijikute chizi, sawa? Mwanamke hakuna mtu alokupokonya. Mwanamke kwa ujinga wako ukamwacha mwenyewe akaondoka kukaa kwa dada yake ambaye shemeji yake ndio huyu. Sasa una kazi gani ya kwenda kumtangazia kwamba oh, Longo Longo anamng'ang'ania mke wangu? Oya, inawezekana kwamba wewe kushenyeta huwezi vizuri. Sasa kama huwezi, acha kaka yuko shemeji yake. Wewe mwana mtu gani? Mzee wangu mtu gani? Hauna hataka.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja, eh? Kumbe kinakuuma, kinakuchokonoa, eh? Hauna mtaka yule mwanamke, nikwambie kitu kimoja, nikwambie sasa, nikueleze. Yule mwanamke nampenda mimi. Nitamfuata popote pale, mshenzi mkubwa. Wewe si mbwa kama mbwa wengine kasoro mkia, mshenzi wewe. Wewe si pusi kabisa mshenzi.
Koma wewe, koma. Usitutishe. Unatisha. Unatisha. Unanipandisha mzuka. Oe.
Longo. Unaona wewe? Anajifanya anatuweza, anatuweza.
Huko ni kuvuka mipaka.
Goma sio lako unalicheza.
Unachokitafuta utakipata.
Longo, shambulia. Wewe, mwanamke si wako. Una kazi gani? Una kazi gani? Longo.
Hongera kwa kufanikiwa kwenye hilo. Ila ikitokea issue, naomba unikumbuke basi na mimi. Si unaona nipo mtaani tu. Sasa hivi uchumi mgumu, kila kitu gharama yani.
Ikitokea nafasi za kazi nitakwambia uje, au nitampanga bosi kwamba nina rafiki yangu. Kwa hiyo kama nafasi ikitokea tu wewe wa kwanza. Alafu kingine inabidi uje kazini kwangu nitembelea ili upajue.
Yaani kwenye hilo hata usijali. Yaani ondoa hofu kabisa, nitakuja. Na hivi sijaja, yani sijatembea maeneo ya mjini muda. Lazima nije nipajue unapofanya kazi.
Haya udugu wangu, mimi ndo nakupendeaga hapo.
Haya, vipi kuhusu kila cha chips hapo tunapata?
Wewe umeanza. Hata usijali udugu wangu. Yaani kuhusu dini na masuala ya kula usiku wewe niachie mimi. Hapo cha msingi wewe nenda kavae vizuri upendeze na kula huko mbele ya safari, yaani juu kwa juu.
Basi nije nikajiandae.
Ah, haya bana poa. Haya.
Tuondoke, tuondoke, tuondoke. Longo, kini niko? Kifadula.
Kifadula.
Longo taua, tuondoke, tuondoke. Mama, Longo, tuondoke. Longo mtu apiga chafu yenu, ushapiga
Simmenichangia mande. Rongo, si rongo. Kama rongo rongo na mwenzako Kobero. Ni kwenu simmeaga. Kama nyinyi mnajua huku, mimi najua huku sasa. Simmenipiga mande. Simmenipiga mande. Hapa nipo nyumbani kwangu hapa. Nakuja sasa. Ndo mtanitambua. Mimi nakuja. Na sira za boro. Boro yanki stelingi la Kichina hapa. Sasa ndo mtanijua jiji sasa. Ndo mtanijua kama mimi ni nani sasa. Si mmenipiga mande. Sema wanangu wanakanda. Subiri nikachaji redio sasa. Alafu tutaoneshana vizuri miziki mizuri mimi na nyinyi na nani mjanja sasa.
Kobelo ngoja. Ngoja kwanza Kobelo. Kobelo njoo bwana hapa tuongee kwanza.
Longo. Longo. Sikia, nimekuambia kabisa pale usimpige mtoto wa watu. Sasa mpaka anatoka kifadulu vile anafanya Longo ile ambe kesi tayari ile.
Kobelo, Mwenzio nishakojoa. Nishajikojolea mwenzio. Mimi naogopa Kobelo. Kumbe mtu mwenyewe tunampiga hapo na kifadulo. Mimi sikujua bwana.
Nilikwambia lakini hasira hasara, hasara hasira. Sasa kwa nini umefanya kitu kama kile? Mimi yake sikumgusa. Ndio maana kipindi ambacho unampiga, mimi nimekaa pembeni tu. Mimi nimejua kuongea. Sasa mapolisi niliona kabisa pale wanatufuatilia longo longo. Hii kesi mimi simo.
Kwa Kobelo unanikana. Unanikana?
Nakukana.
Wewe mbona kama msaliti? Umekuwa Yuda? Umekuwa Yuda na kuuliza?
Longo, mama onao.
Aisha, umeadimika alafu sasa umenawili, mtoto unawaka.
Jamani, nimenawili wapi?
Ah, mimi ninakwambia na ulivyoadimika wewe. Haya mama, sasa hivi wapi? Mbona sikuoni karibu na siku ya pili ya tatu, mwezi, wiki mbili, mwezi kasoro.
Yaani sasa hivi mimi nipo busy sana. Yaani kunyoa ni kwa nadra. Yaani sasa hivi nimepata kazi huko mjini.
Ah, kumbe ndio maana na kama siku mbili tatu kila nikipita pale sikuoni namkuta mdada mwingine. Kumbe una kazi nyingine sasa hivi.
Sasa hivi mimi nafanya huko posta, nipo mjini.
Mjini kwenye magorofa. Posta. Ah, kwa hiyo sasa hivi unaangalia tu magorofa na watu wale wana nini nani? Wazungu tu pale si karibu na bahari.
Yaani sasa hivi sio wewe tu, yaani hata watu wengine wote wananiambia hivi nimeadimika, na kweli siko mimi mtaani. Yaani kama hivi leo umeniona kwa ajili tu ya weekend, nilikuwa nafua, kesho kama kawaida kazini.
Ah, kumbe. Aise, ndio maana sasa hivi umeadimika na pia umenawili kiukweli. Yaani umebadilika kabisa yani.
Yaani ni sifa kibao.
Amini nakwambia, alafu kingine kila nikipita pale kwenu namkuta mdada mwingine. Hivi yule ni mdogo wako ama ni beki tatu umemwajiri mfanya kazi?
Wewe mimi yule mdogo wangu nakuomba chonde chonde usiende kumsandia, maana hizo swaga zako sizielewi.
Ah, kwa kumbe ule ni mdogo wako. Basi mwenzako, haki ya Mungu ulikuwa unazania beki tatu. Mfanyakazi wa ndani labda umeajiri. Si unajua wewe tajiri kubwa unafanya kazi tena posta. Ushinda kumlipa mtu laki mfanya kazi.
Amna, yule pale mdogo wangu ametoka zake huko nyumbani. Kwa hiyo nimemchukua, yupo pale ananisaidia saidia vikazi kutokana na mimi sasa hivi nipo busy sana.
Alafu mimi namba yako nilikuwa sina, basi niandikie namba yako.
Hii hapo, hiyo utaisave.
Ah, basi nitakucheki.
Udugu, si nimekutana na Aisha.
We.
Aisha sasa hivi sio mtu wa Gongo la Mboto. Sasa hivi mtu wa posta.
Usiniambie. Huko posta kama kahamishwa.
Kahama kahamishwa. Kaajiriwa, anafanya kazi kwa boss lady.
We.
Yaani kwenye mtu na hela zake upo dada.
Kazi nyingine. Sasa tunatumia nini mwenzangu? Maana sisi toka tumeka.
Mimi hata nashindwa kumuelewa. Sijui kachanjia mwenzetu. Maana sasa hivi sio level yetu. Sasa hivi kashakuwa wa juu huko.
Ndio maana hizi wiki mbili hizi simuoni. Basi najiuliza huyu Aisha kaenda wapi au kaenda kwao?
Na hivi ninavyokuambia sasa. Kaniambia nikajiandae anitoe. Sikale chakula huko Mlimani City.
Sasa lakini kuonana naye sio tu bila sababu tu, shoga yangu. Wewe ulivyoonana naye umemalizana naye vipi? Anaweza katutafutia hata mishemishe huko.
Kumbe basi ndo hivyo. Yaani kama Mungu nimekutana naye. Basi ndo hivyo nikamwambia udugu na mimi usinisahau. Maana unaona kama mtaani mnavyozurura zurura tu.
Kwa kaniacha na mimi nyuma.
Mwenzangu hapa mjini, yaani lazima nianze kujipalilia mimi mwenyewe kabla sijapaliliwa. Yaani nianze tena kukukumbuka alafu hey, yaani ukikutana naye wewe jizungumzie mwenyewe kama mwenyewe. Ila mimi kwa sasa ngoja tu nijipalilie mwenyewe, nijipendelee mwenyewe.
Yaani hapo tu ushafanya niwe mnyonge, maana mimi niliwaza hata labda umeongelea tena sisi atufanyie mchongo, ndo mambo ya dina yafate.
Hewe dada, mjini hapa.
Yaani utakapoonana naye wewe, ongea naye wewe kama wewe. Na mimi nikionana naye naongea mimi kama mimi. Yaani nianze kukusemea mwenzangu, mwisho wa siku nikose mimi upate wewe. Ah, bora kila mtu ajaribu kiupande wake dada. Mimi ngoja hapa nikajiandaa hapa kaniambia nikajiandae. Anitoe nikae huko Mlimani City dada. Nikale baga.
Mimi hapo tunashanifanya niwe mnyonge, maana nijue tu umejiongelea, tumeongelea na nafsi yangu, kumbe umejiongelea mwenyewe.
Haya wewe nyongea. Ngoja nikajiandae nisije nikapitwa.
Haya mwaya.